Mpendwa katika Kristo, na kukaribisha tena na tena katika kipindi chetu cha sasa, ambapo ningependa kuzungumzia kuhusiana na swala la ama kitu kinaitwa separation message, baada ya kuona machafuko za mfumo wa General Conference. Basi tunataka kujua, je, ama baada ya kuhuishwa na ujumbe wa kweli, baada ya kubadilika, kukubali kufuata kweli, basi kuna jambo unapaswa kufanya. Sasa tunajiuliza, je, kuna kutoka katika mfumo wa General Conference ama tunabaki pale ndani kuvipiga vita hivi? Basi tutaweza kujifundisha kuhusiana na separation message ili tuweze kujua kama kuna kutoka ama kuna kubaki pale ndani. Basi tutaweza kuanza na kitabu kinaitwa Desire of Ages, ukurasa wa 232, paragraph ni ya pili, ama ukipenda DA 232.2, ambayo inasema ya kwamba as the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation. Again and again, the history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated. When the reformers preached the word of God, they had no thought of separating themselves from the established church. But the religious leaders would not tolerate the light, and those that bore it were forced to seek another class who were longing for the truth. Ya kwamba wana matengenezo ama reformers walipohubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa, lakini viongozi wa kanisa hawaku ama hawawezi kukubali nuru hiyo, na ya kwamba wale ambao walikubali kufuata kweli walilazimika kutafuta kusanyiko ambalo litaweza kusimama na kweli. Inaendelea ikisema, in our day few of the professed followers of the reformers are actuated by their spirit. Few are listening for the voice of God and ready to accept truth in whatever guise it may be presented. Ya kwamba kuna wana matengenezo baada ya kusikiza sauti ya Mungu, ni ya kwamba wanakubali kufuata kweli hata kama mambo ambayo yanawaumiza roho ama yanawaumiza moyo yataweza kuletwa mbele yao. Often those who follow in the steps of the reformers are forced to turn away from the churches they love in order to declare the plain teaching of the word of God. And many times those who are seeking for the light are by the same teaching obliged to leave the church of their fathers that they may render obedience. Kwa hivyo kama unataka amani, ndugu mpendwa, kama unataka amani, kama unataka kuendelea kufuata kweli, kama ungependa kusimama na kweli, ni ya kwamba utalazimika kutoka pale katika kanisa ambalo limeweza kuasi na kujiunga na wana matengenezo ambao wataweza kusimama na kweli despite the challenges they pass through. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa Early Writings. Ukisoma katika page ya 69 paragraph ni ya pili, ama ukipenda EW 69.2. Huyu ni dada White akiwa sehemu inaitwa at Oswego, New York. Hiyo ni mwaka wa ama mwezi wa Septemba Tarehe 7 mwaka wa 1850. Anasema, "The Lord showed me that a great work must be done for his people before they could stand in the battle in the day of the Lord." Ya kwamba alionyeshwa ya kwamba kuna kazi nyingi watu wa Mungu wanapaswa kufanya wanapoelekea siku ya kurudi kwake Yesu. "I was pointed to those who claim to be Adventists but who reject the present truth, and saw that they were crumbling and that the hand of the Lord was in their midst to divide and scatter them now in the gathering time, so that the precious jewels among them who have formerly been deceived may have their eyes opened to see their true state." Ya kwamba alionyeshwa ya kwamba kuna wale ambao wanadai kuwa Waadventista lakini wanapinga ukweli wa sasa, na ni ya kwamba aliona mkono wa Mungu ambao uliwatenganisha wale ambao sasa wangependa kufuata ukweli ama wale ambao walikuwa wamepotoshwa, sasa waweze kuona nuru na waweze kuwa na msimamo wao. And now when the truth is presented to them, sasa watakapoonyeshwa kweli ama watakapofundishwa kweli by the Lord's messengers, na watumishi wa Mungu, they are prepared to listen, wako tayari kusikiliza, and see its beauty and harmony, na waweze kuona uzuri wake, and to leave their former associates and errors, waweze kujitenga na washiriki wenzao na errors, embrace the precious truth and stand where they can define their position, na waweze kusimama ama waweze kuwa na msimamo mmoja ama waweze kusimama mahali ambapo wataweza kujieleza wao ni kina nani. Kitabu kingine ni kitabu ni pale pale tu katika Early Writings ama ukipenda EW, ukurasa wa 261, paragraph ni ya kwanza ama ukipenda EW 261.1, ambayo inasema ya kwamba "I saw that God has honest children among the nominal Adventists and the fallen churches." Ya kwamba dada White anasema nikaona ya kwamba Mungu ako na watoto wake katika wale ambao wanajiita Waadventista kwa jina na pia katika makanisa ambayo yameweza kuanguka. And before the plagues shall be poured out, ministers and people will be called out from these churches. Ya kwamba kabla ya mapigo kumwagwa, ya kwamba kuna wale ambao wataitwa waweze kutoka katika makanisa haya, and will gladly receive the truth, na ya kwamba wataweza kupokea ujumbe wa kweli. Satan knows this, ya kwamba shetani analifahamu jambo hili. And before the loud cry of the third angel is given, ya kwamba kabla ya sauti ya malaika watatu kulia, he raises an excitement in these religious bodies, and those who have rejected the truth may think that God is with them. Ya kwamba shetani ataweza kuleta kitu kinaitwa msisimuko, ili wale ambao wako pale ndani waweze kuona ya kwamba ama waweze kudhania ya kwamba bado Mungu ako pamoja na wao. He hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches. Ya kwamba shetani ataweza kuwapotosha na waweze kufikiria ya kwamba bado Mungu anaendelea kuliongoza makanisa. But the light will shine, ya kwamba nuru itaangaza, and all who are honest, na wale ambao ni waaminifu, Will leave the fallen churches, wataweza kutoka katika makanisa ambayo yameweza kuanguka, and take their stand with the remnant, na waweze kuwa na msimamo pamoja na masalio. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa EW pale pale tu ukurasa wa 124 paragraph ni ya tatu, ama ukipenda EW 124.3, ambayo inasema ya kwamba I was shown the necessity of those who believe that we are having the last message of mercy being separate from those who are daily imbibing new errors. I saw that neither young nor old should attend their meetings, for it is wrong to thus encourage them while they teach error that is a deadly poison to the soul and teach for doctrines the commandments of men. The influence of such gatherings is not good. If God has delivered us from such darkness and error, we should stand fast in the liberty wherewith He has set us free and rejoice in the truth. God is displeased with us when we go to listen to error without being obliged to go, for unless He sends us to those meetings where error is forced home to the people by the power of the will, He will not keep us. The angels cease their watchful care over us, and we are left to the buffetings of the enemy, to be darkened and weakened by him and the power of his evil angels, and the light around us becomes contaminated with the darkness. Kwa hivyo Dada White anazungumzia kuhusiana na separation message ya kwamba kuna wale ambao wako na ujumbe wa kweli, ni ya kwamba being separate ama hawako miongoni mwa wale ambao kila siku, kila kunapo kucha wanaendeleza ama wanaendelea kufundisha errors. Sasa akaonyesha ya kwamba ni vibaya hata kuweza kuhudhuria ama sio vizuri kuhudhuria mikutano ya maana unapohudhuria na umekubali kufuata ukweli, basi utaweza kuwa deceived. Na kwa hivyo Dada White anatuonya ama anaonya wale ambao wamekubali kusimama na kweli wasiweze kuunganika na wale ambao wamekataa ama kila siku wanaendelea kufanya kitu kinaitwa imbibing new errors. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa ni pale pale tu katika Early Writings ukurasa wa 227 paragraph ni ya kwanza, ama ukipenda EW 227.1, EW 227.1, ambayo inasema ya kwamba the church is not now the separate and peculiar people she was when the fires of persecution were kindled against her, ya kwamba kanisa sasa halina tofauti tena na pale mwanzo palipokuwa na kitu kinaitwa persecution, yaani kulitokea na kitu kinaitwa persecution na watu waliweza kutoka katika dhehebu ambazo zilikuwa zimeanguka. Sasa inaendelea ikisema how is the gold become dim, ya kwamba watu pale walipokuwa wanakuwa persecuted ni ya kwamba waliweza kusimama na kweli, lakini sasa inaonekana ya kwamba wale ambao wanaonekana kuwa wako na ujumbe ya the present truth ambao ni Waadventista Sasa tunasoma hapa tunaambiwa ya kwamba sasa imeanza kudidimia, yaani ukweli wao umeanza kudidimia. Sasa hapa inaongelelewa Waadventista wa sasa. How is the gold become dim? How is the most fine gold changed? I saw that if the church had always retained her peculiar, kama kanisa lingebaki jinsi lilivyokuwa pale mwanzo, holy character, lilikuwa na tabia njema ama tabia takatifu, the power of the Holy Spirit which was imparted to the disciples will still be with her. Roho ama nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa ndani ya wafuasi wa Yesu bado lingekuwa ndani ya watu wa Mungu. The sick will be healed, ya kwamba wagonjwa wangekuwa wanapona. Devils will be rebuked and cast out, ya kwamba mashetani wangeweza kutolewa ama wangeweza kuwa rebuked, wangefukuzwa na kutolewa nje ya mtu ambaye ameingiliwa na mashetani. And she would be mighty and a terror to her enemies, ni ya kwamba ingeweza kuwa ngao dhidi ya maadui. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa Great Controversy, Great Controversy, ukurasa wa 45, paragraph ni ya 3, ama ukipenda GC 45.3, GC 45.3, ambayo inasema ya kwamba after a long and severe conflict, the faithful few decided to dissolve all union with the apostate church if she still refused to free herself from falsehood and idolatry. Ya kwamba baada ya mzozo wa muda mrefu, ya kwamba wale wachache waaminifu waliamua kujitenga na makanisa ambayo yaliweza kuanguka baada ya kukataa kujiuzulu na machafuko kama vile uongo na kuabudu sanamu. They saw that separation was an absolute necessity if they will obey the word of God. Kwa hivyo walionelea kwamba kujitenga ndiyo suluhisho tu kama wangekubali kufuata ukweli wa Mungu ama kutii neno la Mungu. They dared not tolerate errors fatal to their own souls, ya kwamba hawakukubali kupokea mafundisho ya uongo ama ukipenda errors. Kwa hivyo to secure peace and unity they were ready to make any concession consistent with the fidelity to God, but they felt that even peace will be too dearly purchased at the sacrifice of principle. If unity could be secured only by the compromise of truth and righteousness, then let there be war and let there be difference and even war. Kwa hivyo walionelea kwamba ili kukuwe na amani, ili kukuwe na umoja, basi wangeweza kuchukua msimamo wao wa kusimama na kweli peke yake, na kama watu wengine hawangekubali hivyo kufuata ukweli na utakatifu wote, basi wakasema ya kwamba hata na iwe vita. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa Last Day Events. Last Day Events, ukurasa wa 48, paragraph ni ya kwanza, ama ukipenda LDE 48.1, LDE 48.1, ambayo inasema ya kwamba heading yake inasema "A time of spiritual weakness and blindness." A time of spiritual weakness and blindness. Dada White anasema, "I was confirmed in all I had stated in Minneapolis that a reformation must go through the churches." Anasema ya kwamba reforms must be made, matengenezo yanapaswa kufanywa, for spiritual weakness and blindness were upon the people who had been blessed with a great light and precious opportunities and privileges. Ya kwamba matengenezo yanapaswa kufanywa kwa maana ama for spiritual weakness and blindness, kwa sababu kuna upofu wa mambo na Kikristo, ya kwamba watu ambao waliweza kupewa nuru wanaonekana kuachilia nuru hiyo. As reformers, they had come out of the denominational churches, ya kwamba kama wana matengenezo, kama kawaida walikuwa wanatoka katika dhehebu ambazo tayari hawakuwa wamekubali kufuata ukweli. But they now act a part similar to that which the churches acted. Lakini kanisa ambalo linaonekana kuwa na nuru limeweza kuwa na tabia kama zile tu za makanisa ambayo waliweza kutoka ama dhehebu ambazo ziliweza kuanguka. We hoped that there would not be the necessity for another coming out. Na kwa hivyo wana matengenezo wanasema ya kwamba tulidhania, hawa ni kina dada White, wanasema ya kwamba tulidhania ya kwamba hakuna kutoka tena, lakini cha kustaajabia ni ya kwamba kumbe kuna kutoka tena. This is the only known statement from the pen of Ellen White indicating that she might have lost confidence in the Seventh-day Adventist Church organization. The doubt which she expressed here was never repeated during the remaining 26 years of her life. While we will endeavor to keep the unity of the Spirit in the bonds of peace, we will not, with pen or voice, cease to protest against bigotry. Kwa hivyo huyo ni dada White anasema ya kwamba tulifikiria ya kwamba hakuna kutoka tena, lakini sasa kanisa ambalo liliweza kupewa nuru linaonekana kuachilia nuru hiyo. Kitabu kingine ninapoenda kumalizia ni hiyo hiyo tu, Last Day Events, ukurasa wa 210, paragraph ni ya kwanza, ama ukipenda LDE 210.1, LDE 210.1, ambayo inasema the third angel's message will not be comprehended. The light which will lighten the earth with its glory will be called a false light by those who refuse to walk in its advancing glory. Ya kwamba ujumbe wa malaika wa tatu ambayo inaonekana kuangaza katika dunia, ya kwamba itaitwa ni mwanga wa uongo, false light, kwa wale ambao wanakataa kutembea katika utukufu wa Mungu. Na kwa hivyo hata kwa sasa tunaona ya kwamba kuna wale ambao wameweza kukiri katika vinywa vyao ya kwamba sisi kazi yetu sio kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, sisi tunahubiri Yesu. Ndugu mpendwa, sijui kama unaona hapo kuna hatari.
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, na ni ya kwamba watu wa Mungu wanaitwa waweze kutoka katika Babeli ili wasiweze kushiriki dhambi za Babeli. Kwa hivyo ningependa tusome kitabu kingine, Last Day Events, ukurasa wa 209, paragraph ni ya 3, ama ukipenda LDE 209.3, ambayo inasema there is to be in the Seventh Day Adventist churches a wonderful there is to be in the Seventh Day Adventist churches a wonderful manifestation of the power of God, but it will not move upon those who have not humbled themselves before the Lord. Kwa hivyo tunapoongea sasa hivi kuna kitu kinaendelea kinaitwa Reformation, Revival and Reformation, na ya kwamba ukuu wa Mungu ama nguvu za Mungu zinaonyeshwa kwa watu, ama watu wanaonyeshwa njia ambazo wanapaswa kuzifuata. Lakini roho ya unabii inasema, lakini hili halitafanyika kwa wale ambao hawajaweza kunyenyekea mbele za Mungu. And opened the door of the heart by confession, na kufungua mioyo yao. In the manifestation of that power which lightened the earth with the glory of God, they will see only something which in their blindness they think dangerous, something which will abuse their fears, and they will brace themselves to resist it. Yaani kwa macho yao wataona kana kwamba jambo hili ni hatari, lakini mwishowe wataweza kuzuilia ukweli huo. Because the Lord does not work according to their ideas, kwa sababu Mungu hawapo pamoja na mafikirio yao, and expectations, na matamanio yao. They will oppose the work. Wataweza kuzuilia kazi hii ya Reformation isiweze kuendelea. Kwa hivyo kazi hii inapoendelea, kuna wale ambao wana resist, kuna wale ambao wanazuilia wakidai ya kwamba hawa ni manabii wa uongo, ilhali ni ujumbe wa mwisho kwa wale ambao wangependa kufuata ukweli. Why, they say, should we not know the spirit of God? Je, hatupaswi kujua roho wa Mungu when we have been in the work so many years? Kwamba unataka kusema ya kwamba hatujui roho wa Mungu ilhali tumekuwa katika kazi hii kwa miaka mingi. Kwa hivyo watakuwa wanasema mambo kama haya. Kitabu cha mwisho ni kitabu kinaitwa 11MR ama Manuscript Release Volume 11, ukurasa wa 229, paragrafu ya pili, ama ukipenda 11MR 229.2, ambayo inasema ya kwamba reforms must be made for spiritual weakness and blindness were upon the people who had been blessed with great light and precious opportunities and privileges, ya kwamba matengenezo yanapaswa kufanywa kwa watu ambao walionekana kuwa wamepewa ama wamebarikiwa na nuru ya ajabu. Na anasema ya kwamba as reformers they had come out of the denominational churches, ya kwamba kama wana matengenezo waliweza kujitenga na makanisa, but they now act a part similar to that which the churches acted. Lakini kanisa hili sasa ambalo linaonekana ama lilionekana kuwa na nuru ya ajabu limeweza kufanya vile vile kama yale madhehebu ambayo yaliweza kuanguka. We hoped that there will not be the necessity for another coming out, ya kwamba walifikiria kwamba hakuna kutoka tena. Kwa hivyo baada ya kujifunza hayo yote, ndugu mpendwa, tumeweza kuona ya kwamba kumbe kuna kutoka baada, ama kama tunataka kusimama na kweli, basi tutatoka na kusimama na wale ambao wako tayari kushikilia ukweli mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo Mungu akubariki sana unapoendelea kufanya utafiti wako na kuchukua hatua ya kuweza kusimama na kweli. Naomba ya kwamba Mungu aweze kukuongoza, aweze kukufunulia zaidi, ili uwe miongoni mwa wale ambao watasimama na kweli na kutetea imani hii ya kweli na kukubali kuteseka kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Kwa majina ni Mtumishi Ezraa. Mungu aendelee kuwaongoza hadi tutakapopatana tena katika kipindi kitakachofuata.